Ujue Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno na mafunzo ya Amiri al-Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi katika Nahjul Balagha, anasema katika Nahjul Balagha namba 254, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, iusie nafsi yako au kuwa mwenye kuiusia nafsi yako katika mali yako. Maneno mazuri, tusijisahau, hususan sisi ambao tuna mali nyingi na watoto, tunamiliki nyumba 5 6, ardhi 6 7, benki milioni 500, bilioni 1 2. Tunaambiwa tuwe wenye kuhusia katika mali zetu hizi, kwa sababu innama amwalukum wa auladukum fitna. Usije ukaiacha fitna hii ikapelekea watoto wako wakauana, watoto wako wakarogana. Yani katika kitu ambacho kinagombanisha watu ni mali. Yani mali kama hujaipangilia mzazi, mzee, wewe ambaye umeichuma, wewe ambaye unajua uchungu, wewe unajua tabu, unatakiwa wewe uipangilie mali hiyo. Usije ukajisahau ukatumia na umeacha watoto, hujaweka utaratibu mzuri, hujaweka maelekezo mazuri, hujaweka, kwa ibara nyingine, hujaacha wasia wa watu kuja kutumia vipi mali yako. Hichi chende kwa nani, hichi chende kwa nani. Mungu akiichukua roho yako, ameichukua. Kila mtu ana haki yake, huachi mivutano. Familia nyingi zimeharibika, zimeenda ovyo, zimeparaganyika, zimekatana mapande kwa sababu ya mali. Aliyoichuma ameondoka, wale waliobakia wameanza kupigana, wanaigombania mali ambayo hawakuihangaikia, hawakuitafuta, hawajui uchungu wa ile mali. Kila mmoja yeye anajua ana ndo anajipangia matumizi. Kwa hiyo tusije tukajisahau, na ndio maana katika mwenendo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatutaka kwamba kila ukilala basi wasia wako upo kwenye mto, upo kitandani. Kwa nini? Hujui muda gani utaondoka, hujijui sasa hivi, kesho. Usije ukaondoka ukawaachia watu mabalaa, ukawaachia watu hawajui wafanye nini katika mambo yako, hawajui haki zikoje. Inshallah mwenendo huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama tuwatakiwa tuuchukue na tuufanyie kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.